الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فاتقوه. Ndugu Waislamu, kila ibada katika dini ina masharti yake. Kadhalika kukubaliwa dua na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima yapatikane masharti yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha masharti ya kimsingi ya kukubaliwa dua. Masharti ya kukubaliwa dua, kwanza kabisa ni kuwa na ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha Allah katika kuomba dua. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, basi muombeni Mwenyezi Mungu yeye tu ibada yenu ingawa makafiri watachukia. Pili ni kujiepusha na haramu, kula, kunywa na kuvaa mavazi ya haramu. Na hili limekuwa ni jambo la kawaida katika enzi hizi. Hakuna mtu anayejali anachokula kama ni haramu au halali, kama ni haki yake au haki ya mwenzake, kama ni dhulma au jasho lake. Ulimwengu wetu umekuwa wa kinyang'anyiro, kila mtu anataka apate tu, apate tu. Vipi tutakubaliwa dua zetu? Hazikubaliwi aslan abadan. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalik. Rawahu Muslim. Enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali ila kitu kizuri. Kisha akataja mfano wa mtu anayesafiri safari ndefu, hali akiwa amechoka, nywele zake zimejaa vumbi, anainua mikono yake kuelekea mbinguni huku akisema, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, na hali kwamba chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, na mavazi yake ni ya haramu. Vipi Allah atakubali dua yake? Tatu ni kuhudhurisha moyo wakati wa kuomba dua na kuwa na matarajio ya ukweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalo hili pia limekuwa mtihani mkubwa kwetu. Mtu anaomba kama vile anaimba, na wakati mwingine hata maana ya hiyo dua anayoisoma hajui. Vipi atahudhurisha moyo na vipi atakubaliwa dua yake? Dua zetu zote zimekuwa nyimbo, tumehifadhi na tunaomba kimazoea tu, ila wachache ambao Allah kawarehemu. Rawa al-Imam at-Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah wa'lamu anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin la. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muombeni Allah hali mkiwa na hakika ya kukubaliwa dua yenu, na mjue Allah hakubali dua ya moyo ulioghafilika. Hadithi hii imepokelewa na Imam Tirmidhi. Naam, enyi ndugu zangu, tuangalie walau kwa kifupi adabu za kuomba dua. Kwanza, usafi wa mwili, kwa sababu dua ni ibada na ibada haikubaliki bila ya usafi. Pili, kuinua mikono juu wakati wa kuomba dua.
Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Mola wenu ana sifa ya haya na ukarimu, anaona haya kumrejesha mja wake anapoinua mikono yake kumwomba dua. Inna rabbakum hiyyun karimun yastahyi an yarfa'a al-'abdu yadayhi fayaruddahuma sifra. Tatu ni kumdhania vyema Mwenyezi Mungu, yaani kuwa na yakini ya kuwa Mwenyezi Mungu atakujibu na kukupa unachomuomba. Ukidhania kuwa hatokujibu basi hakujibu kweli. Hayo yamethibiti katika alhadithi alqudsi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allah ta'ala fi alhadithi alqudsi, ana 'inda dhanni 'abdi bi. Wa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Hivyo basi muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa na yakini ya kujibiwa. Na mwisho kabisa, ndugu Waislamu, kwa hakika dua ni silaha ya Muislamu. Muislamu anaweza kutumia silaha hii kwa ajili ya kupambana na adui yoyote, sawa katika binadamu au katika majini. Vile vile dua ni kinga ya Muislamu, ikiwa Muislamu ataitumia kinga hiyo kujilinda nayo. Ndugu Waislamu, tusisahau masharti ya kukubaliwa dua zetu, ni muhimu sana. Bila ya kukamilisha masharti hayo, dua zetu hazikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah tukubalie dua zetu na atuepushe na haramu, atupe uwezo wa kutafuta halali na atujalie mwisho mwema, tukutane naye hali akiwa radhi nasi.